Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume sallallahu alayhi wasallam una tabia zilizokuwa tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake, anamtakasa mtume wake kwa tabia zake. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasifika kwa tabia mzuri. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kuwa na tabia nzuri ni moja katika dawa ambayo Muislamu akiwa nayo tabia ile anaweza akawa kumlingania kwake mtu pasi na kusema chochote. Inahadithiwa mwanamke mmoja ambaye aliyetoka Brazili alikuwa anasema yeye alikuwa akisikia kuwa dini ya Uislamu ni dini ambayo ina vitisho na ni dini ambayo inamwaga damu na ni dini ambayo pia inamuudhi mwanamke, haimpi uhuru mwanamke. Na pia anajua kuwa au anasikia kuwa dini ya Uislamu haijui isipokuwa ni fujo tu. Na pia akawa anasema kuwa kule kwao Brazili au kule anapoishi kuwa wanaambiwa kuwa dini ya Uislamu inachukiza ulimwengu na pia ina hasadi kwa Nasrani, pia inataka kuua watu na pia ni dini ya uchafu. Yani alikuwa anasema kwa mujibu anavyoona yeye, lakini anasema pindi nilipoingia katika miji ya Kiislamu nilikuta hali tofauti na vile nilivyokuwa nikisikia. Anasema alikuwa akishangaa wale watu Waislamu vipi wanaishi, wanapendana, wanaheshimiana, wanaalikana katika chakula. Akashangaa mpaka anasema nikauliza zaidi ya watu watano mpaka sita, nikauliza nini kinachokufanyeni mpaka mnakuwa na tabia hizi? Mwanamke yule akajibiwa akaambiwa kuwa kinachotufanya mpaka tuna tabia hizi ni Uislamu. Uislamu ndio ambao unatufundisha kufanya hivi. Mwanamke yule alikwenda kwenda katika kuuliza uliza kwake mpaka alipata kuonana na shekhe. Baada ya kuonana na shekhe akamuuliza, baada ya kumuuliza shekhe akamwambia kuwa huu ni Uislamu, na Uislamu ndio ambao unatufahamisha sisi vipi tuishi, vipi tuwe na tabia mzuri. Baada ya hapo mwanamke yule akamuuliza shekhe yule akamuuliza, vipi nyinyi mnasali? Shekhe akaanza kumfafanulia, akaanza kumfahamisha namna ya kusali. Akamwambia kuwa mtu akiwa anaenda kusali anakuwa anasimama baina yake yeye na Mola wake, anazungumza naye na anachosema katika swala. Akaanza kumsomea Suratul Fatiha, akamwambia kuwa anasoma katika Suratul Fatiha bismillahir rahmanir rahim. Anasema shekhe mpaka alipofika ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim, pale pale mwanamke yule akaanza kutokwa na machozi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tabia mzuri au kuwa kujipamba na tabia zilizokuwa njema na tabia zilizokuwa nzuri ni moja katika njia ya dawa na ni moja katika njia ya kumwongoa mwenzako. Jitahidi katika kuwa na tabia mzuri. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'mal nasir.